Mambo vipi Tanzania, ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye Storm Highlights, of which sisi tunakupatia nafasi wewe kujua kitu gani ambacho kimetrend kwenye wiki nzima. Usishangae leo ninaonekana kimichezo michezo zaidi. Hii ni kwa sababu leo nilichukua nafasi yangu kwenda kufanya matembezi kwa ajili ya kuokoa tembo. Haya matembezi yanaitwa Walk for Elephants mwaka 2017 ambayo yameandaliwa na WildAid pamoja na ubalozi wa China, ambao hawa wote wameunganisha mikono kupinga ujangili wa tembo. Matembezi haya pia yaliungwa mkono na watu mbalimbali, tukianza wanasiasa pamoja na different public figures ambao hawa wote walikuwa wanaenda against all these poaching za elephant. Na tulikuwa na watu kama, tukiongelea celebrities, tulikuwa tuna mtu kama Ben Pol, tulikuwa tuna Mrisho Mpoto, Banana Zorro.
Sauti za mawimbi zapasua nyika.
Also tulikuwa tuna political figures kama Ally Hapi, tulikuwa tuna rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa. Lakini tulipata nafasi ya kupiga story na Ben Pol ambaye yeye alituambia his view, yeye anaonaje au yeye kama kijana ni kitu gani anachukua au ni hatua gani anachukua kuhakikisha kwamba anaunga hii movement ya kuwalinda tembo.
Mambo zako?
Safi kabisa.
Najua unaimba sana ila na wasiwasi mmoja. Je, kutembea pia utaweza?
Mimi natembea, nafanya mazoezi karibia kila siku.
Okay, tell us wewe personally kama Ben Pol, how do you feel about haya matembezi ya to go against elephants poaching and kila kitu? Wewe kama msanii personally unafeelije kuhusu hili jambo?
Naona ni kitu kizuri na inaendelea kuamsha mapambano dhidi ya ujangili, kwa sababu hii ni vita ya kila siku. Bado hatujafika mahali tukasema sasa ujangili umeisha, unajua.
Attention please, our event is about to start.
Kwa hiyo kuwepo kwa vitu vingi vingi kama hivi matembezi, umeona, pia na njia nyingine tofauti tofauti za kuamsha mapambano, kuwakumbusha watu kwamba hichi kitu kipo na kinatakiwa kifike mwisho.
We will have the opening remarks by the Chinese ambassador to Tanzania. 所以我们的活动马上就快开始了。首先有 请就是 我们的中国 大使为大家做一个开幕词，请 大 家保持 安静。
Kwa hiyo ni kitu kizuri na nimeona naweza kushiriki.
Please be quiet.
Mimi bado kijana, nina nguvu fresh, pia ni WildAid Ambassador. Nimeona na kila sababu ya kushiriki.
Okay, cha mwisho unachoambia vijana wenzako kabisa, kwa sababu hili ni zoezi. Tukubali tukataa, hili ni zoezi. What do you have to tell about vijana wale nje wanaokuangalia kuhusu mazoezi in general?
Kwanza unapata faida mbili kwa pamoja. Unapasha mwili, unajua mazoezi ni muhimu kwa afya. Lakini vile vile pia unasaidia kukumbusha jamii yako kuhusiana na kulinda thamani ama kulinda mali asili yetu ya nyumbani kwa ajili ya vizazi vijavyo, ambavyo bado hiyo pia ni faida yako pia.
Pia tulikuwa na Jacqueline Mengi ambaye Jacqueline Mengi yeye alitoa mawazo yake yeye kama mtu ambaye ni mrembo na amekuwa katika tasnia ya urembo kwa muda mrefu. Yeye kama yeye anachukuaje nafasi alionayo kuhakikisha kwamba anapinga ujangili wa tembo.
Na niko na Jacqueline Mengi ambaye yeye ni ambassador wa WildAid. Jacqueline, mambo zako?
Safi.
Nimefurahi kukuona asubuhi hii.
Na mimi nimefurahi kuona kwamba unatujoin.
Okay, kwanza kitu kimoja, mara chache sana utakuta mtu mrembo kama wewe anaweza kujoin this, kwa sababu this walk najua itakuwa ni ndefu sana. How do you maintain to keep it fit so that you be able to run all this happening around?
Nafikiri part ya kuwa mrembo ni kwamba inabidi uwe na afya njema na ili kuendelea kuwa na afya njema inabidi ufanye mazoezi. Kwa hivyo initiative kama hizi ni nzuri kwa sababu inaendeleza ile concept ya kuwa na afya njema of course, na pia tunatembea kwa ajili ya tembo wetu ambao mimi kwangu ni kitu muhimu sana.
Okay, maybe you can tell us a little bit in brief kwamba hali ya maybe poaching or something of a sort against elephants imekuwa kubwa sana. So what initiatives ambazo zinaenda, labda Mtanzania wa kawaida ambaye anakuangalia right now anaweza aka take part of it to go against, ambayo hajaweza kufika katika this walk today?
Nafikiri kila Mtanzania kwanza kabisa ana jukumu la kulinda tembo wetu, na namna ya kulinda tembo wetu ni kuendelea kuongea na ndugu zako, na kama ni mama yako, baba yako, jirani zako kwamba kuua tembo ni vibaya. Na watu wakishafahamu na wakagundua kwamba tembo wana umuhimu katika nchi yetu, nafikiri hiyo ni njia muhimu zaidi ya kulinda tembo wetu.
Okay, I Just wanted to know one last question. You have this thing inaitwa Amorate Furnitures, right? Yeah. So how do you relate Amorate Furnitures with all your struggles you're doing na kuwa ambassador wa WildAid?
Amorete Furniture ni kampuni yangu ambao na design na kumanufacture furniture, na WildAid ni maisha yangu kwa sababu tembo wetu ni tembo wa nchi nzima, na mimi kama mama, mimi kama Mtanzania ninayejali kuhusu nchi yetu, ninayejali kuhusu urithi wetu, nimefurahi sana kuwa ambassador ili kutetea tembo wetu.
As always, make sure una subscribe to my YouTube channel at Lilian TV, bila kusahau endelea kuangalia kipindi bora kabisa cha fashion kwenye TV yako ya Clouds TV kila Jumatano saa 3 kamili usiku. My name is liliane Masuka, the one and only, and I sign out.